Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, uhali gani popote pale ulipo? Natumai hujambo na unaendelea vema. Karibu katika ulimwengu wa kujuzana mambo mbalimbali yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ya kujulisha na mambo hayo. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia watu wengi huwa vinatusumbua katika maisha yetu ya kila siku ni consistency. Yes, lakini kwa nini nasema consistency? Consistency ni ule uwezo wa kuendelea kufanya kitu katika ubora ule ule kadri siku zinavyozidi kusogea. Ni moja kati ya kitu ambacho kinazingatiwa na walio wengi, lakini pia hiki ni kitu ambacho wengi kinawashinda kufanya vile vile. Mara baada ya mafanikio makubwa ya Harmonize kupitia wimbo wake wa Single Again. Of course ni wimbo ambao umempa mafanikio makubwa sana mpaka saizi. Ni jana tu hapa ameshare na sisi kwamba kule Zambia ina trend, imekuwa ni namba 1 saizi, bado inaendelea kufanya vizuri, na alituahidi kuja na short film ambayo inahusisha hiyo nyimbo yake ya Single Again. Lakini kabla ya short films akawa ameachia version mpya ya wimbo huu ambao ilikuwa ni acoustic, ambayo hii pia ilileta mapenzi na furaha kubwa sana kwa mashabiki zake na wapenda mziki, kwa sababu aliongeza ladha mpya na ya mashairi katika wimbo huo. Sasa swali ni je, kipi kinafuata baada ya haya yote? Maana aliahidi kwamba ujio wake unaweza usio wa kupuuzwa na unaweza usiwe rahisi kama watu wengine wanavyofikiria. Sasa je, ni kipi kinafuata? Ni ataishia hapo? Ataendelea kuimba Kiingereza ama atakuja na kitu gani? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nitakujulisha ujio mpya wa Harmonize, tetemeko ambalo anakuja nalo. Of course this is an earthquake kwa kile ambacho yeye amekipanga na management yake, huenda kikawa kikubwa zaidi. Lakini kudhihirisha maandalizi na ujio wake mpya, alishatuwekea pia wazi vipimo vya damu yake ambayo inaonyesha afya ya kwake, kwamba kwa nini nimeanza na hiki kipimo, kwa sababu ndicho alichokizungumzia zaidi katika ujio wake mpya. Aliweka kipimo cha virusi vya ukimwi na akaandika, "No matter what, I am the health nigga in the game. Tell your guy to do this twice, uone atakavyokuzungusha. Can you say yes to me just like Posh Queen did to DJ7 Worldwide?" Akimaanisha kwamba haijalishi ni nini, bado mimi ndiye msanii ama kijana mweusi mwenye afya zaidi katika ulimwengu huu wa muziki. Mwambie mtu wako afanye hiki mara mbili uone atakavyokuzungusha. Unaweza ukasema ndio kama ambavyo Posh Queen amefanya hivyo kwa DJ7 Worldwide. Yes, ni kwa nini amemtaja Posh Queen na amemtaja DJ7 Worldwide hapa? Kwanza kabisa hii amesema amefanya mara mbili kwa sababu katika ndani ya miezi kadhaa hivi Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha mara kwa mara vipimo vya virusi vya ukimwi ambavyo amekuwa akifanya mara kwa mara, na ni moja kati ya kitu ambacho amekifanya mfululizo na kuweka katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakijaji na kujadili kwamba nimekuja mistari miwili tayari ameshaathirika na mambo kadha wa kadha, lakini safari hii ni kama ameamua kuwajibu hivi kwamba afya yake bado ni njema, yuko salama na yuko fit kuendeleza kile ambacho yeye anaamini atakifanya. Lakini si hilo tu, pia amezidi kuwaonyesha kwamba katika huu muziki hakuna kitu ambacho anakibahatisha, kila kitu anakifanya kwa wakati na anakifanya akiwa amejipanga vizuri mno. Nilikuuliza swali, kwa nini amemhusisha Posh Queen na DJ7? Say Yes ni wimbo wa DJ7 ambao wengi tunaufahamu, ulizua gumzo baada ya kuonekana alimshirikisha Esma Platnumz akatia sauti ndani ya wimbo huo, ili hali ni dada kabisa wa Diamond Platnumz ambaye ndiye mshindani wake mkubwa katika muziki wa Bongo Flava hapa nchini. Sasa hii sio major topic, lakini kubwa ni kwamba alikuwa anajaribu kumweleza wazi kwa sababu Posh Queen ni miongoni mwa mabinti ambao wanapendwa zaidi na DJ7, na DJ7 amekuwa akieleza wazi, lakini ni mshikaji wake wa muda mrefu, japo watu wengi wamekuwa wakihusisha ushikaji wao na mahusiano, kwa sababu ameweka wazi DJ7 kwamba ni moja kati ya watu ambao wanawakubali na anawaelewa vibaya mno. Back to Harmonize, baada ya Single Again, what next?
Kinachofuata ni maangamizi ya videos 5 ambazo zimeshutiwa ndani ya siku 10 akiwa Zanzibar. Katika video hizo Chopa ambaye ni manager wa Konde Music Worldwide alituambia kwamba kama ulitarajia kwamba Harmonize amemaliza, basi subiri, kwa sababu baada ya Eid, kwa maana baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi kitakachofuata ni maangamizi zaidi, kwa sababu amekuwa akiandaa nyimbo nyingi, lakini pia amezitengenezea video. Yeye mwenyewe Harmonize akathibitisha kwamba ndani ya mwaka huu katika wimbo ambao utakuwa ni wa mwisho kuimba Kiswahili, basi ni wimbo wa DJ7 ambao amemshirikisha yeye. Ni wimbo alioimba peke yake Bwana Harmonize, lakini ni mmiliki ni DJ7 Worldwide. Imekuwa kawaida kwa DJs wengi huwa hawaimbi, wengine wanafanya production, wana produce nyimbo, lakini katika kuproduce nyimbo vile vile huwa wanatengeneza beats na melodies. Wengine huwa wanaandika kabisa, ila huwa hawaimbi, wanawapatia wasanii wengine na kuimba. Sambamba na hilo, Jembe ni Jembe mwenyewe akathibitisha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka ile wanasema attention, by the way, umakini kwenye kumtazama Harmonize, kwa sababu ujio wake safari hii hautokuwa wa kitoto tena. Baada ya Single Again kuna mikwaju mingi ambayo inakuja tena ya Kiingereza. Mjadala mkubwa uliopo katika mitandao ya kijamii ni je, ni sehemu gani ambako Harmonize huwa anafiti vizuri zaidi, akiimba Kiswahili ama akiimba Kiingereza? Kiuhalisia kwa mtu yoyote yule, Harmonize amewahi kufanya ngoma nyingi ambazo zimeenda sana. Kwa mfano Kwangwaru ambao alimshirikisha bosi wake wa zamani, lakini pia kuna nyimbo nyingine nyingi kama Mama ambazo zilienda viral vile vile. Jeshi ni nyimbo ambazo zimeenda sana kipindi anaondoka WCB na nyimbo nyingine nyingi kabisa. Lakini huwezi amini, moja kati ya nyimbo ambayo imemfungulia sana dunia mpaka kuingia namba 3 katika charts za Nigeria basi ni Single Again. Single Again imekuwa ni nyimbo ambayo nadhani ilikuwa ni wakati wake sasa. Na hapa anaweza kama amejifunza Harmonize kitu kimoja kwamba si kila kinachojitokeza katika maisha yako basi ukizungumze. Unaweza ukatumia njia hiyo katika kuandika na ukakiweka katika tungo zako kama ilivyokuwa katika wasanii wengine. Kwa mfano Roma, mambo mengi yanajitokeza kwake huwa anayabana na kuyaficha, lakini anayaweka kwenye tungo zake. Tumemwona Drake, kitu kinachomfanya azidi kuwa on top katika zile listi za Billboard, kwa sababu jamaa wanasema hanaga interviews. Yeye mambo mengi ambayo yanajitokeza katika maisha yake basi huwa huyaweka katika tungo zake, na ndio maana akiachia tu album watu lazima wakastream ili kujua Drake amezungumza nini, ni kipi amekijibu kuliko kuhusiana labda na mambo yalikuwa yakiendelea, kuliko kujibu kila comment, kujibu kila aina ya mtu ambaye atakuzungumzia katika mitandao au maisha ya kawaida. Inapunguza kidogo ile popularity yako, uadimu wako. Anasema moja kati ya kitu ambacho kinapunguza uhitaji wa watu kwako ni upatikanaji wako kirahisi kila wanapokuhitaji. Wakati mwingine inatakiwa wa struggle kidogo kukupata, hapo thamani yako itazidi kuwa juu na itazidi kuwa pale pale, na hasa kwa hawa wenzetu wasanii, hilo ni jambo la msingi zaidi. So nadhani Single Again imekuja kufungua milango kwa Harmonize. Swali ni je, atatumia milango hiyo kupenya na kupita? Maana alisema Single Again remix inakuja. Je, atakuja na nani? Tuliona picha ya Chris Brown, tuliona na picha za watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiwa appreciate. Nini kinachokuja? Twende sambamba na tutarajie kutoka kwa Harmonize. Asante na kwa heri kwa muda.